Moja kwa moja kutoka katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa kirafiki umeweza kumalizika hapa kati ya wenyeji Yanga dhidi ya Zanaco kutoka kule nchini Zambia, na matokeo Zanaco ameweza kushinda ushindi wa goli 2-1, Yanga wakitangulia, lakini baadaye Zanaco wakaja wakasawazisha na baadaye kuongeza goli la pili. Tumeshuhudia mchezo ambao ulikuwa ni wa tofauti zaidi, Yanga wakihitaji ushindi, lakini pia Zanaco wakihitaji ushindi siku hii hapa ya leo. Baada ya dakika zote 90 tumezungumza na mashabiki wa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao wao ilikuwa ni sikukuu yao siku hapa ya leo, na hiki ndio ambacho wameweza kutueleza kuelekea katika michezo ambayo inafuata na kile ambacho kimeweza kutokea siku hapa ya leo.
Na maana ni mambo ya mwaka wa mavuno wa Yanga.
Mwaka E bana, hapa kwenye t-shirt yako pameandikwa Isagara tumgeta Yanga, Yanga damuni.
Wa mavuno wa Yanga. Ifakara tumgeta.
Huyu anaitwa mwaka wa mavuno. GSM asante. Mwananchi. E bana, wewe kwanza ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Ifakara. Mgeta Morogoro, yani natokea Ifakara tumgeta. Yani sisi tuko Mgeta pale.
E bana, kwanza hii kofia na hii huu ungo wako una maana gani kwanza?
Yani ungo ndio una maana kwamba ni mwaka wa nini? Wa mavuno. Kwa hiyo huu hapa ni wa kupetea chakula. Unapeta chakula.
Huyu samaki wa kulia.
Huyu samaki ni wa kumlia mboga. Kwa hiyo ni hivyo, na tumekuja na mchele tu full package kwamba tunatoa salamu kwa wenzetu kwamba sisi mwaka huu ni mwaka wa mavuno, tunasherekea, tuna jambo letu, watu wache mwaka huu Yanga.
E bana, na kwa mchezo ulivyokuwa leo, wewe kama shabiki wa Yanga, Yanga amepoteza kwa goli 2-1.
Ndio. Ndio.
Wewe mchezo ulivyoutazama, umeutazamaje?
Kwa mtu yoyote aliyeona mchezo kumwana Yanga lazima awe na furaha, kwa sababu mchezo sisi tumecheza vizuri mwanzoni. Baada ya kocha kufanya substitution zile sabu sabu nini, ndo kama mchezo kidogo umekuja kupotea, kwa sababu kikosi kilichoanza kwanza kilianza vizuri. Kwa hiyo kilianza vizuri, mwishoni tu baada ya sabu wachezaji kama wakapoteana. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni faraja. Kwa sababu kocha bado anatafuta nini muunganiko, ndio maana alitaka kila mmoja afanyeje, acheze. Ni sherehe, sisi kwetu ni sherehe.
Kwenu E bana, kutokana na matokeo haya, unapata matumaini yoyote kuelekea msimu unaokuja?
Ni sherehe. Ndio. Yaani tuna matumaini makubwa, na katika kukuzilishia tunaanza kuchinja huyu Simba, huyu Simba sijui Simba nani wanamuita, sisi Simba kipaka, sisi Simba kipanya. Yaani tunaanza na huyu. Kwa hiyo sisi yani kwa muunganiko na sisi zamani watu walikuwa wanatucheka Yanga, lakini sasa hivi sisi Yanga hatusajili kwa Insta, hatusajili kwa maneno, tunasajili kwa vitendo. Miaka mingi wazee wamekufa, waliambiwa msubirie Yesu atakuja. Yesu ndiye amefika leo, yuko Jangwani. Yaani wasiomjua bana, piga kelele kwa Yesu wake. Ametufanya Yesu tumsahau Kisinda. Yesu kwa moto ule ametufanya tumsahau Kisinda.
Kwa mechi moja hii ya leo Tuisila Kisinda tayari amesahaulika.
Sasa wewe kwa moto ule wa Yesu unamkumbukaje Kisinda? Unasema kumbe ameondoka Kisinda, amekuja tena Kisinda Kisinda. Yule ni Jesus. Kwa hiyo sisi ni furaha, tuna wachezaji wazuri wanatupa burudani. Shabani Juma ni mkongwe, wewe mwenyewe unajua. Unamzungumzia Makambo kama kawaida, hajaondoka, amesema siwezi kuacha vivi wana Jangwani, tujaze, tumejazwa leo. Kwa hiyo baada ya kutoka, yani huu ni mchezo tu wa kawaida, sisi tuwadharau sana huko, tuna test mitambo, wao wamekuja wanakamia game, tumewapa fair. Wao sisi tumefurahia, wao wameondoka na nani na magoli, ila sisi tumefurahia, tunaona safi yani.
Bana, ulivyomtazama Heritier Ebeneza almaarufu kama Makambovich.
Makambo Hatari sana huyo mtu.
Jinsi alivyoondoka ndivyo alivyorudi.
Yaani sasa mbona amerudi balaa sana, kwa sababu alivyoondoka kaondoka kimasiala, yani sasa ndio amerudi kikazi kazi. Show show. Yaani yule jamaa kama tu akiduku. Makambo sasa ni hatari. Makambo ni balaa. Cheki kwanza goli alivyofunga, ulimuona ana pressure. Kachicha kachicha kavuta kipa kalala, kaambia wewe mimi ni Makambo, hebu niwajaze kwanza. Katujaza, katujaza. Kwa hiyo Makambo wa msimu sio yule. Yule wa kwanza ni yani wa kwanza yule kafifia, saizi huyu ni mwenyewe. Makambo ujia amekuja kwa kasi mpya.
Bana, tamasha lilivyokwenda kuanzia lilivyoanza mpaka hapa lilivyotamatika.
Ndio.
Wewe kama shabiki wa Yanga ambaye umetoka Ifakara, nini kilichokuvutia zaidi kwenye tamasha hili?
Ndio. Bana, mimi kwanza kilichonivutia kikubwa yani usajili. Yani usajili umenifurahisha. Cha pili kilichonivutia, GSM ametupa la, kwa sababu hatukutegemea kwamba tungempata mtu kama Bugatti. Kwa Bugatti ujio wake Yanga. I say tumempoteza mnyama. Mnyama hayupo. Sasa tunaenda kushindana na Azamu, sio mnyama tena. Yani sasa amebakia makolokolo. Na tunampenda Bugatti, msema ukweli. Wale wenzetu walikuwa wanatumia janja janja nyingi afu insta nyingi. Sisi ndio tunatumia hela. Wewe uwezo unamtumia Bugatti. Yule ni msemaji wa kidunia wa kimataifa. Afu aumhudumie umpe stahiki zake. Anakuja kupata stahiki kwa GSM. GSM oyo! GSM ni noma.
Wape salamu. Hii Yanga ni moto, msichanganyikiwe na haya matokeo haya. Kawaida.
Swali langu la kizushi tukiwa tunamalizia tarehe 25 dhidi ya Mtani.
ndio Tunaenda kumchinja. Tunaenda kula nyama ya Simba mwaka huu. Tena tunakula hapa hapa, ndakutafuta nikwambie. Tunamla hapa hapa Simba, hatumchomi wala nini, mbichi.
Mimi nataka kujua huu ujasiri unaupata wapi?
Ujasiri naupata kwa GSM, ametuletea kikosi kitamu.
Braza wao wamesajili wana Othman Sako ujue.
Wana lolote. Sako sasa atasumbua kwa nani?
Wana Duncan Nyoni ujue.
Bana hawezi kusumbua, anamsumbua nani?
Wana Banda.
Unavyosema hivi kuna Shomari Kibwana. Kuna Shabani Juma, kuna Jesus, kuna Makambo, Yakuba yupo. Unatakaje Mayele, Mukoko, nikwambieje Fei Toto mzee wa dambu dambu. Hawatoki. Tunawauli hapa hapa.
Waongeze bidii tu kwa sababu wachezaji wote wazuri. Sana kwa wenyewe wazuri, Yanga wazuri. Kwa siwezi nikalaumu wachezaji kwa sababu kila mchezaji amepewa nafasi leo. Kwa inamkuwa ingekuwa choice of coach, yani ingekuwa ndio chaguo la kocha la kwanza ningelaumu. Lakini kwa sababu kocha leo amekuwa ni katika majaribio kwamba aangalie kikosi cha kwanza atamwanzisha nani. Kwa hiyo kwamba Yanga tuko vizuri. Yeah, tusije kulaumu nani. Hamna mchawi, tusitafute mchawi nani.
Labda kukosa mechi za pre-season labda ndio kitu ambacho kimesababisha pia leo kuwa hivi.
Hapana. Kuwa vipi yani kwa mfano ndugu mwandishi?
Labda mpira ule tuliouona uwanjani, labda wananchi mmelizika nao kabisa.
Kabisa, ni uko fresh yani, kwa sababu kocha alikuwa anamuingizana na chaguo la kwanza. Anaangalia chaguo la kwanza nani amwanzishe nani amwache nani. Kwa hiyo Makamu ameanza chaguo la kwanza amefunga goli. Mayele hajafunga goli. Kwa yeye yani kocha ndio alikuwa na choose first 11. Yeah.